Na mzee wa kusafisha uwanja. Mzee wa kusafisha uwanja, leo ilikuwa kati ya mechi ngumu sana kwa klabu ya Yanga. Ilikuwa mechi namna gani kwa upande wako?
Ilikuwa mechi ngumu. It was a must win match for us. Yeah, but we thank God we won. Yeah.
Wakati unatoka dressing room kwenda uwanjani, fikra zako hasa zilikuwa kitu gani?
It was only to qualify, nothing else. Ilikuwa lazima to qualify. Hiyo ndio kila mtu alikuwa anafikiria. There's nothing else we were thinking. We were just thinking of qualifying. Yeah, no matter what, no matter the score, but no matter what, we had to qualify.
Tumetoka Malawi, tumepoteza mchezo. Ulisikia pressure kuelekea mchezo unaofuata?
Yeah, because if you play for a team like Yanga and the performance is not good, you have to be under pressure. Yeah? But we succumb to the pressure in the first game, but this game tumecheza poa na tumewin.
Kuelekea hatua ya makundi, rai yako kwa mashabiki ni ipi na mtazamo wako kwa msimu huu unauonaje?
Yeah, we thank the fans, wamekuja wengi, waendelee kuja hivyo, tunashukuru sana, wamekuja wengi sana. Wasichoke, ndio mara moja mbili tunaweza wakosea, but tutawafurahisha kila time tukiweza.
Kuwa katika hatua ya makundi, mchezaji kama wewe nje ya mipaka ya nchi yako inakupa kitu gani? Unapata picha gani? Taswira gani?
Yeah, ukicheza away from your country like ni challenge yenye inafanya pia we usikuwe reluctant, like ukuwe una perform kila game, 'cause usipo perform pia utarudishwa tu home. Yeah.
Mzee wa kuchafua uwanja.
Ah, ah. Jina ya Dube hiyo, mimi sitaki.